Lakini vijana hawa walibaki yatima baada ya wazazi wao kutangulia mbele za haki. Lakini waliendelea katika msingi wa kumjua Mungu. Siku moja Lina akiwa anatoka kanisani, akiwa ni mwenye furaha sana, alikutana na kijana aliyekuwa mtanashati sana, jina lake Thomas. Thomas alimpenda sana Lina, lakini Lina akiwa na wasiwasi sana, Thomas alianza kujitambulisha hivi.
Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Unatoka wapi?
Nimetokea kanisani.
Vizuri. Mungu anajua kuumba.
Unatoka vipi?
Kweli Mungu akoseagi yani.
Kaka unanichelewesha, mimi nimetoka zangu kanisani, sitaki kucheleweshwa barabarani.
Sasa ngoja nikwambie kitu basi.
Eh.
Yaani ukweli nimevutiwa na wewe.
Eh.
Yaani nimekupenda.
Eh? Umenipenda?
Nimekupenda sana.
Haya, umenipendaje?
Yaani nimekupenda, natamani nikuoe, tupelekane kanisani huku unakotoka.
Eh?
Tuwe tukavalishane pete, tuoane.
Eh. Mimi sitaki.
Kweli? Yaani nimekupenda kweli.
Sitaki.
Acha bwana hizo. Kataa basi. Jamani.
Unanipenda kweli?
Kweli nakupenda au mimi sio mzuri?
Nimekupenda pia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alina. Si utanioa lakini kweli eh?
Nakuoa, jina zuri.
Haya.
Na mimi naitwa James.
Nimekupenda. Haya, nimefurahi kukujua.
Naomba namba yako.
Haya.
Haya, asante.
Baadaye utanipigia.
Okay, poa, bye.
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 Lina alipokea salamu zile kwa kuwa aliahidiwa kuolewa na Thomas, hivyo alimpenda sana. Masikini
Sana sana na umependeza. Twende tukanywe soda kwanza pale.
Lina alikuwa na rafiki yake kipenzi aitwaye Nora ambaye alikuwa anamshirikisha mambo mengi. Siku moja rafiki wa Lina akiwa anatoka kazini, mbele kidogo aliwaona Thomas na Sara wakiwa katika hali ya mahaba mazito. Jambo hili lilimshangaza sana Nora ambaye ni rafiki wa Lina, na Nora alishindwa kujivumilia na kumpigia rafiki yake Lina na kumweleza haya.
Jamani baby, sijai kuvipata hivi. Hebu muite kwanza mhudumu. Mhudumu, lete hapa.
Mimi nataka Sprite.
Mbona sahaji?
Alafu nasikia kiu.
Kiu. Napata soda. Ngoja tusubirie mhudumu.
Alafu nataka ya baridi.
Umeona? Mtoto umeumbika wewe.
Hello.
Usiniambie.
Hello.
Mambo.
Poa, niambie shoga yangu.
Safi za kwako?
Salama tu, sijui wewe.
Safi, uko poa?
Niko poa mwenzangu.
Uko wapi kwanza?
Haya, nipe habari. Ehe.
Uko wapi?
Niko kazini.
Una kifua kwani?
Mwenzangu kifua ninacho.
Mbona kama sikuelewi elewi hivi, naweza kukupa jambo ukazimia ghafla.
Bwana, hebu niambie kuna nini kwani?
Hebu njoo hapa kwenye au hebu njoo hapa Kimunyu kwanza mara moja.
Kimunyu tena?
Njoo hapa shoga yangu tena chapu.
Haya, nakuja shoga yangu.
Lina alitoka kazini haraka na kumfuata Nora ili ajionee kwa macho yake mwenyewe.
Vipi shoga yangu?
Baada ya Lina kufika alipo Nora, Nora alimwonyesha Lina walipo Thomas na Sara. Kisha Nora akaamua kuondoka huku akiumia na kusikitika kuondoka. Lina alishindwa kujizuia na kuamua kuwasogelea Thomas na Sara. Lina alimuuliza Thomas hivi.
Wewe mhudumu, mbona unachelewa?
Wewe Thomas. Mimi mhudumu?
Wewe Thomas wewe. Hebu niangalie kwanza.
Mbona aje na soda?
Wewe Thomas, mimi mhudumu wakati mimi mke wako.
Baby, huyu nani?
Ha, yaani Thomas, kwanza huyo nani?
Huyu mke wangu.
Mke wako na mimi.
Ah, wewe sikujui.
Haunijui tena Thomas mimi.
Ah, sikujui.
Ha.
Baby, au?
Yaani Thomas, mimi mke wake.
Ah.
Mke wake. Mimi ndio mke wake.
Nani kasema hivi?
Ehe.
Nani kasema?
Kashanivalisha pete ya uchumba leo.
Mwambie.
Kesho kutwa tu ananioa.
Unaweza ukavalishwa pete ya uchumba na usiolewe, umenipata eh?
Mwambie.
Hizo ni zama za zamani. Sasa hivi unavalishwa pete na unaolewa.
Nasema hivi, mimi hapa ndo mke wake na hapa nilipo ndo ujauzito wake.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Mimba.
Na mimba wako.
Umezaa na nani?
Na wewe hapa.
Ah, labda na babako. Ah, so mimi.
Thomas!
So mimi.
Thomas! Thomas unanifanyia nini mimi jamani Thomas wakati mimi na mimba yako?
Baby, baby, baby. Baby.
Thomas.
Ah ah, wewe usimsikilize huyo. Nisikilize mimi baby. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize. Huyu mimi simjui. Mimba umepata wapi wewe?
Wewe dada umechanganyikiwa?
Mimi sijachanganyikiwa wakati
Kama mimi
Hiyo mimba umepata wapi?
toa maida zako hapa.
Thomas tena wapi na hii mimba
Mimi sikujui.
Nenda huko huko
Sikujui, sikujui,
mimi?
ulikotoka na utuvurugieni, sisi tumetoka
sikujui. Baby, mke wangu sikia. Mke wangu, mke wangu.
Jamani Thomas.
Bwana unatuvurugia yani nilikuwa kwenye starehe nzuri alafu Thomas nini?
Thomas.
Wewe, mke wangu. Ah. Nyamaza mke wangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Unaamua kunifanyia hivi Thomas. Thomas.
Wewe kwani nani wewe?
Thomas.
Wewe mke wangu nani huyu?
Thomas.
Ah. Baby. Baby, baby. Oh. Hamna.
Masikini Lina atafanya nini na hakuna hata wa kumsaidia zaidi ya mdogo wake James tu. Thomas alimsukuma Lina na kuondoka, lakini alitokea rafiki yake Nora akamchukua Lina na kumpeleka nyumbani. Kabla ya kuchukua maamuzi yale, aliamua kumwachia ujumbe mdogo wake kipenzi James. Je, ni nani atamshauri Lina? Ni nani atamtoa Lina katika wakati huu mgumu wa dhiki na mateso mengi? Kiukweli inauma sana. Lina anaamua kujiua ili asiendelee kuumia. Wakati huo James anatoka shuleni akiwa ni mwenye furaha sana. Anafika nyumbani, anamkuta dada yake tayari ameshajichoma kisu. Kitendo kile kilimshangaza sana James na kuumiza sana. Lakini wakati anafikiria afanye nini, James aliona karatasi iliyoshikwa na dada yake na kuamua kuichukua na kuisoma ikiwa imeandikwa hivi:
James mdogo wangu, najua utaumia sana juu ya hili jambo. Mimi dada yako nimeshindwa kuvumilia, naumia sana. Thomas amenikataa na nina ujauzito wake. Hali hii imenifanya nijione sina thamani tena. Naomba uishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi na uendelee kumtumikia Mungu. Hela zangu
James alizidi kuumia na kulia sana, kwani alikuwa anamtegemea dada yake kwa kila kitu. Masikini James, nani atamsaidia? Ni nani atamfariji katika taabu hii?
Dada. Dada, umeamua kufanya nini dada? Dada, umeniacha na nani dada? Nitaenda kwa nani mimi dada?
James? Wewe James, mbona unapiga kelele? James? James, mbona unapiga kelele kuna nini? Mungu wangu. Mpendwa. Mpendwa. James. Nini hivi? Oh. Jamani, majirani! Majirani! Oh! Ndugu zangu majirani!
Wachungaji, mashemasi, wainjilisti, wazazi na walezi wetu, mko wapi mpaka haya yote yanatokea? Kiukweli inauma sana na inasikitisha sana. Tusaidieni sisi vijana, tunaangamia. Msituache tujiongoze wenyewe. E Mola, uwe pamoja nasi katika maisha haya ya dhiki na mateso mengi. Majirani wanatokea na kumchukua Lina. Kiukweli hali hii inaumiza sana na pia inasikitisha sana. Hatujui tufanye nini ili tuyaepuke